Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mchache tumekutana kwenye zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na video ambayo imeweza kupostiwa na Mama Dangote, video ya Tanasha Donna Oketch akiwa amemletea zawadi mama mkwe madora kama madora, pesa za kutosha. Unaambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Zuchu sasa hivi hali ni mbaya kwelikweli, licha kuwa ameshakanusha toka mapema akasema kwamba ameshamruhusu Diamond afanye kile ambacho anajisikia kwa sababu yeye yuko single na Diamond si bwana wake. Lakini Mange Kimambi hapa amekuja kuambia Zuchu anaumia kwa sababu ni king'ang'anizi. Wanawake wengine wote ambao washa kudeti na Diamond huwa wanaamua kumove haraka chapu, wanaondoka zao, lakini yeye sasa alishindwa, akaendelea kung'ang'ania. Kwa kung'ang'ania kwake matokeo yake ni kuumizwa tu, ataumizwa mpaka atajuta kumjua Diamond. Walimwambia mapema sana kwamba achana na yule mwanaume, tunamjua Diamond kuliko wewe ambavyo unamjua. Hata kama ulikuwa unamfuatilia, lakini sisi tunamjua kiundani zaidi. Ni bora ukamwacha ukaendelea na maisha yako mengine, vinginevyo utakuja kuumia na utaulia kuliko maelezo. Mange Kimambi amekuja kuposti video ikimwonyesha zile zawadi ambazo Mama Dangote kaletewa na mkwe wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, na akaja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa. Hem, tuangalie kwanza hiyo video hapo, tuone pia alichokiandika dada wa taifa ni nini na watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye peji ya Instagram ya dada wa taifa. Kabla tuangalie video, huyu hapa hajasema kwamba nitieni Zuchu king'ang'a. Shoga yangu, umeona comment aliyoipini mama yake na Ruhi wa kwako nyambafu, huwezi lala leo, huwezi lala nyie, hii familia ni kiboko kabisa. Halafu hapa kuna jambo aisee, inabidi niingie chimbo niweze kujua ni nini. Unaambia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sababu ukiangalia pia hata kitu ambacho amekiandika kwenye ile posti kwenye kadi na dada yetu ambayo ni Tanasha Donna Oketch shemeji yetu, anasema kwamba keep my promise. Hicho kitu ambacho amesema keep my promise ndio watu wanakitaka, lakini pia nakwambia kwamba tarehe 2 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Nasibu Junior mtoto wa Tanasha Donna Oketch, kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea. Sasa tunasubiri tuweze kuona ni nini kinatokea. Ndio maana hapa Mange Kimambi anakuambia hii familia ni kiboko kabisa, alafu hapa kuna jambo aisee, inabidi niingie chimbo kujua nini kinaendelea. Nitieni king'ang'a Zuchu shogangu, umeona ile comment ambayo imepiniwa pale Mama Dangote ya kwamba inabidi Tanasha Donna Oketch aolewe na Diamond ili Zuchu aweze kumia. Ndio Mama Dangote akaipini pale juu kumaanisha kwamba Zuchu hauna nafasi kwa Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, huyu anasema kwamba ingia chimbo dada, utuletee habari kamili, tunakutegemea kabisa kwenye hii taifa, njoo na taarifa za kutosha dada. Wasema nilisema mimi kuna kitu kinakuja, Zuchu atakuja kujuta maisha yake yote. Sasa ndo imefika wakati wa kujuta. Ukifanya kote kuingia live, kufanya kote kuingia live kukuchamba wewe kiko wapi leo? Yani Mange ni moja tu basi. Leo akaenda kuvunja vifaa vya studio. Mange Kimambi apewe maua yake. Wasema Zuchu kimemrumba. Wasema kwamba kiukweli Tanasha ni mzuri, hana drama, sema tu Diamond hajatulia, hatapata mwanamke kama Tanasha Donna Oketch. Nilikuwa nakusubiri wewe tu dada, sikiliza nikwambie, jana walikuwa wote Tanasha na Diamond pale wavuvi hadi saa 7 za usiku. Dadangu ana kazi. Hawa watu wanaenda kurudiana muda si mrefu, na Diamond inaonekana ameamua kumrudia Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya mtoto. Ilo ukimweka Zuu na Diamond, ukimweka Zuu na Donna, mie lielie nampenda sana Zuu, ila Uzanzibari utamponza. Asiye Tanasha tunasema acha tumnyoshe, atajua mwenyewe. Wasema kwani mama mkwe akikupenda ndo utapendwa na mwanae? Ifike mahala muache Zuchu wa watu. You guys mnakuwa na vitu vingine ambavyo si vizuri. Hii familia inang'ata na kupuliza, usipokuwa makini utapuliza ili ikuue na moshi. Wasema mganga wa Mama Dangote, wa Mama Diamond ni kiboko sana. Aliyemroga Zuchu hakunawa mikono. Uchawi upo jamani. Habari za dada wa taifa ni za kweli na uhakika. Nimeanza kuamini kuanzia leo.
Wasema hii familia haina tofauti na familia iliyofanikiwa kuzaa na mtoto wao, ila ndio hivyo, kila jambo na wakati wake. Sijampa mama mkwe hela bado, marafiki wenyewe siwapati, maana wakija kuniletea siri za uongo nitapaniki kwelikweli. Ila mama Dangote anajua kumuumiza Zuchu jamani, mpaka Zuchu anajuta kwa nini aliingia kwenye familia pasipo kuomba ruhusa kwa wazee wake. Wasikwamba sasa Mange, kuna ubaya gani hapo dada? Huyu Tanasha ni mzazi mwenzie Mondi na Zuchu analijua hilo, na mama Dangote ni bibi wa mtoto wake Tanasha. Ugomvi sio wa milele, vitu vinaishaga na maisha mengine yanaendelea. Lakini kusema ukweli tu, Zuu adui wake ni wengi mno. Mungu amlinde sana. Nimeona chuki za watu jinsi ambavyo wanamchukia kiukweli mpaka zinatia huruma. Yaani Zuchu kafanya kila kitu, katoa hadi lakini wapi, watu hawana time naye. Tanasha kaleta maua tu saa 6 tayari mama Dangote maneno yamemtoka kama yote, na wala haogopi kurogwa Kizanzibari. Kifupi ni kwamba hii familia imemchoka Zuchu. Wasemaendelea na hii, mwache mchezaji wetu Baka. Zuchu anapendwa na Diamond, kwa hiyo kama Donna yeye anapendwa na mama Dangote, basi apendwe tu yeye, lakini yeye Zuchu anapendwa na Diamond pata mzee popote alipo, Diamond yupo. Wasamange na umbea ni kama vile walizaliwa pamoja, hawachani kabisa. Zuchu unaitwa huku jamani, pole pole sana. Wasikwamba chimbo mwaya jamani, chimba tuweze kujua nini kinaendelea kwenye familia ya madrama. Wasemeingia chimbo dadake, tunakusubiri sana. Wamama wa Bongo mbele ya dollars na pesa, mbele ya dola na pesa. Huyu Zuchu anaenda kutupiliwa mbali muda si mrefu na story yake inaenda kuisha leo. Halafu mama Dangote afichi siri, katandika vizuri na caption Zuchu apate kujua. Wasema sijampa mama mkwe hela, na mimi nasubiri nije nimpatie zawadi ili niweze kupendwa kama ambavyo wanapendwa kina Tanasha Donna Oketch. Unaambiwa mambo ni mengi kweli kweli na mambo ni mazuri, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipatana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni msubject wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again.